Gaddafi alikuwa ni moja ya rais pendwa kweli kweli pale nchini Libya na alipendwa sana na wananchi, lakini baadaye watu kutoka magharibi walipandikiza chuki kwa wananchi wamchukie Gaddafi, na mwisho wa siku Gaddafi akawa akichukiwa na raia kutoka pale nchini Libya, na mwisho wa siku watu wa magharibi wakaondoa uhai wa Gaddafi. Lakini yapo maneno matano ambayo Gaddafi aliweza kuyazungumza kabla hajauawa. Hakika utahuzunishwa kweli kweli na maneno ambayo aliyokuwa akiyatoa Gaddafi, maneno ya kishujaa. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Muammar Muhammad Abu Minyar al-Gaddafi, hilo ndilo jina lake kamili. Ni mzaliwa wa mwaka wa 1942. Sehemu alipozaliwa ni Kasr Abu Hadiji, Italian, pale nchini Libya. Gaddafi alizaliwa katika mazingira magumu kweli kweli na alisoma kwa tabu mpaka pale ambapo alipokuwa mwanajeshi na kumpindua rais aliyekuwa akiongoza Libya, na yeye akawa rais. Alipokuwa rais Gaddafi, hakika alijitoa kweli kweli kwa wananchi wa Libya kutokana na mazingira yeye ambayo amekulia. Watu walikuwa wakilipwa mishahara, mtu ukiumwa serikali inahusika katika matibabu, lakini pia ukitaka kwenda kusoma chuo nje, serikali inakupa hela ya boom, lakini pia inakulipia baadhi ya ada. Na ukitaka kununua gari la kifahari, Gaddafi anatoa nusu na wewe mtu unatoa nusu, unanunua gari ambalo unaitaka, kwa maana serikali ilikuwa ikijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha watu wa Libya wanaishi katika mazingira mazuri. Kulikuwa hakuna maji, lakini Gaddafi aliweza kutengeneza mto artificial, kwa maana alitengeneza mto ili wananchi wake wapate maji. Gaddafi alifanya kila kitu kwa wananchi wake. Hata ukitaka kuoa, basi serikali ya Gaddafi ilikuwa ikimtolea mtu mahari na mtu anakwenda kuoa. Yani kila kitu pale nchini Libya kilikuwa ni kitu cha mseleleko, kwa sababu serikali ya Gaddafi ilikuwa ikifanya kila kitu. Lakini sasa watu kutoka magharibi waliweza kufanya mambo mabaya kweli kweli, na wakapanga njama ya kumuondoa Gaddafi na kumgombanisha na raia wa Libya ambao walikuwa wakimpenda sana Gaddafi kutokana na mazuri aliyokuwa akiwafanyia. Hakika watu wakaanza kumchukia Gaddafi pale nchini Libya, na yote hayo ni kutokana na watu kutoka magharibi. Gaddafi kabla hajafariki dunia, kuna maneno ambayo aliweza kuyasema. Neno la kwanza ambalo alilisema Gaddafi ni kuwa, nipelekeni kwenye jela, siwezi kufa. Hili ni neno zito kweli kweli ambalo alitamka Gaddafi kabla hajafa. Hii ni kauli maarufu ambayo Gaddafi alitoa wakati wa hotuba yake mnamo Februari 2011, wakati mapinduzi ya uasi dhidi yake yalitawala pale nchini Libya. Yeye akaamua kutoa hotuba hiyo na kusema maneno hayo mazito, na baadaye Gaddafi akasema ya kuwa Libya ni nchi ya watu huru. Gaddafi alitumia kauli hii mara nyingi kweli kweli kusisitiza uhuru wa kujitegemea kwa Libya. Aliamini kuwa Libya haikuwa na haja ya kuingilia katika kutoka kwa mataifa ya magharibi na kwamba watu wake wanaweza kujitawala wenyewe, wala haitakiwi kuingiliwa nchi ya Libya. Hayo ni maneno ambayo Gaddafi alikuwa akiyasema mara kwa mara wakati vuguvugu la mapinduzi limeanza pale nchini Libya. Lakini pia maneno mengine ambayo Gaddafi alisema kuwa ninawapenda watu wangu. Hayo ni maneno ambayo Gaddafi alikuwa anayasema wakati vuguvugu linaendelea la mapinduzi pale nchini Libya. Katika hotuba yake, Gaddafi alidai mara kwa mara kuwa anawapenda watu wa Libya na kwamba alijitolea kuboresha maisha yao. Aliwekeza katika miradi ya kijamii. Aliamini kuwa Libya haikuwa na haja ya kuingilia katika kutoka kwa mataifa ya magharibi na kwamba watu wake wanaweza kujitawala wenyewe, wala haitakiwi kuingiliwa nchi ya Libya. Hayo ni maneno ambayo Gaddafi alikuwa akiyasema mara kwa mara wakati vuguvugu la mapinduzi limeanza pale nchini Libya. Lakini pia maneno mengine ambayo Gaddafi alisema kuwa ninawapenda watu wangu. Hayo ni maneno ambayo Gaddafi alikuwa anayasema wakati vuguvugu linaendelea la mapinduzi pale nchini Libya. Katika hotuba yake, Gaddafi alidai mara kwa mara kuwa anawapenda watu wa Libya na kwamba alijitolea kuboresha maisha yao, ambapo aliweza kuwafanyia raia wake, lakini pia aliweza kutoa elimu bure kabisa kwa kila mtu, na pia alitoa huduma za afya bure kabisa. Hakika Gaddafi, hayo ni maneno ambayo alikuwa akiyasema wakati vuguvugu la mapinduzi yake linaendelea. Lakini pia neno lingine zito ambalo Gaddafi aliweza kusema, alisema kuwa ninaamini katika hatima, kwa sababu Gaddafi alikuwa ni mtu wa kidini na aliamini kuwa kila kitu kitakachotokea Kilikuwa kimepangwa na Mungu. Aliamini kwamba alikuwa amechaguliwa na Mungu kuongoza Libya na kwamba hatima yake ingekuwa ni mikononi mwa Mungu. Neno zito la mwisho ambalo Gaddafi alilisema kabla hajafariki katika hotuba yake 2011, ambalo ndio neno la tano, alisema ya kwamba sitaondoka kamwe. Hilo ni neno zito kweli kweli ambalo Gaddafi aliweza kulizungumza katika hotuba yake. Hii ni kauli ya mwisho inayojulikana ya Gaddafi kabla ya kutekwa na kuuawa na waasi mnamo Oktoba mwaka wa 2011. Kauli hii ilionyesha uthabiti wake wa kukataa kukimbia nchi yake hata wakati hali ilipokuwa imekuwa hatari sana kwake. Kwa maana Gaddafi alisema kuwa sitaondoka kamwe, kwa maana hataondoka nchini Libya. Wengi tunafahamu ya kuwa marais wengi hali ikiwa ni mbaya, machafuko yamepamba moto katika nchi zao, huwa wanakimbia katika nchi zao na kukimbilia katika nchi zingine za jirani. Mfano mzuri, Pierre Nkurunziza aliwahi kutoroka kukimbilia nchini Tanzania, lakini Gaddafi yeye alikataa kata kata masuala ya kukimbia nchi yake. Yeye alisema sitaondoka kamwe. Hakika Gaddafi aliweza kusema maneno hayo kwa uchungu kweli kweli, kwa sababu tayari NATO walipandikiza chuki kwa wananchi wa nchi ya Libya, wakamchukia sana Gaddafi. Gaddafi alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana Afrika na alikuwa akitaka siku moja Afrika itengeneze pesa ambayo itatumika barani Afrika kwa ajili ya kuiunganisha Afrika kuliko kutumia madola, ambapo kimsingi dola inakuza uchumi wa nchi zingine, sio uchumi wa bara la Afrika. Gaddafi alitoa hoja hiyo. Hakika watu kutoka magharibi walishtuka, waliona huyu mtu ana akili kweli kweli. Lakini pia Gaddafi alisema ya kuwa kwa nini Afrika isitengeneze benki kuu ya Afrika na fedha ziwe zinatunzwa huko katika benki kuu ya Afrika kuliko kupeleka benki kuu ya dunia fedha za Afrika? Tunaweza kuwanufaisha watu kutoka magharibi. Hayo ni maneno mazito ambayo Gaddafi alikuwa akiyazungumza, na watu wa magharibi walikuwa wakijua kabisa Gaddafi ni mtu mwenye maono makubwa kweli kweli na Afrika. Gaddafi huyo huyo alisema ya kuwa Afrika ina mali nyingi kweli kweli, lakini inaombaje misaada? Ndio maana nchi yake ya Libya yenye mafuta mengi, yeye hakutaka kuomba misaada. Yeye ndio alikuwa akiwalisha wananchi wake na kutoa kila kitu kwa wananchi wake, kwa sababu alikuwa na fedha, lakini pia alikuwa na rasilimali nyingi. Iweje nchi zingine za Afrika zinaomba misaada wakati wana rasilimali? Hayo ni maneno mazito ambayo Gaddafi alikuwa akiyazungumza kuwa Libya inajitosheleza na nchi nyingi za Afrika zina rasilimali, kwa nini waombe misaada nje? Watu wa magharibi walikuwa wakimwangalia tu Gaddafi, wakimuona ni mtu ambaye kabeba future ya Afrika. Mwisho wa siku watu wa magharibi walipandikiza chuki kweli kweli kwa Gaddafi na wananchi wake wa Libya, na vuguvugu la mapigano likaanza. Watu wa NATO, Umoja wa Ulaya wakaungana kwenda kupambana dhidi ya Gaddafi, na Gaddafi aliuawa mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka wa 2011, umri wake ikiwa ni makadirio ya miaka 68 mpaka 69. Hivyo ndivyo ambavyo Muammar Gaddafi aliuawa, mbeba maono wa Afrika. Gaddafi aliweza kuacha usia mzito kweli kweli katika hotuba yake ya mwisho, na hayo ni maneno matano kabla hajafariki aliweza kuyazungumza Muammar Gaddafi. Gaddafi alikuwa ni moja ya rais pendwa kweli kweli, lakini mambo yalibadilika dhidi yake. Alisema, nipelekeni kwenye jela, siwezi kufa. Gaddafi huyo huyo akasema, Libya ni nchi ya watu huru. Gaddafi huyo huyo akasema, ninawapenda watu wangu. Gaddafi huyo huyo akasema, ninaamini katika hatima. Gaddafi mwisho kabisa akasema, sitaondoka kamwe. Atakumbukwa Captain Muammar Gaddafi. Hii ni Bongo Super Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.